Unaenda shilingi, ukitoka shilingi unaenda 5, shilingi 5, ukitoka shilingi 5 unaenda shilingi 10, ukitoka shilingi 10 unaenda 20. Senti ni senti, si ndo sumni? Yani zilikuwa zinahesabiwa ndani, yani kama vitu ambavyo havieleweki, lakini vilikuwa ndani kwa ndani. Sumni itakuwa ndo senti hiyo kama sijakosea. Unaona? Sasa ilikuwa kipindi kile mtu ukiwa na shilingi 1, wewe nakwambia vitumbua, siku moja nilinunua vitumbua kwa shilingi, yani ukiwa na sumni unakuta mavitumbua 20, yani shilingi 20 vitumbua 20. Yani shilingi 1 shilingi mbili vitumbua iko hivi humalizi. Na ukiwa na shilingi 100, 100 shilingi, unakuta machenji chenji umejaza mfuko mpaka anatoboa. Yani unaonekana wewe mjanja una hela. Yani ukiwa na 50 ukipiga chenji hapo mkaanza kula, yani mnashiba na thamani yake. Sasa vivyo hivyo kwenye vipimo, unaposema talanta zilikuwa kwenye vipimo hivyo hivyo. Sasa kutoka talanta tutakapohamisha kuja kwenye fedha yetu, tutajikuta ni trilioni za fedha. Nataka nielewe tunakokwenda. Tutajikuta ni trilioni za nini? Za fedha. Leo hii ningesema hebu niambie kuna shilingi ngapi? Yani kuna sumuni ngapi? Kuna shilingi ngapi? Kuna senti ngapi katika 100,000? Tukaanza kuzitoa tuzifanye ziwe sumuni sumuni. Nafikiri zinaweza kusimama kama mlima wa Spika huu. Yani chele chele zile sasa ziingie 100,000 au milioni. Ziwe tuzichambue, tuzitoe karatasi zile ziwe sumuni sumuni, shilingi shilingi. Madhabahu hapa mkimwaga zitajaa pote. Sasa kwa nini tunazikumbuka? Kwa sababu kwa muda ule zilikuwa na thamani. Lakini saizi ukipeleka hiyo kununua chochote haina thamani. Kilicho na thamani saizi ni hela inayotumika kwa sasa. Ndio ina thamani ya kununua nini? Kitu. Sasa tunaposema talanta, talanta ni jambo ambalo tunalileta kiroho sasa. Lakini talanta ni hela kama hela ambazo tutakapoendelea Agano la Jipya tutaziona. Kwa nini alizigawa? Je, ni kweli na sisi tuna talanta kama zile? Au tuna talanta, tunatumia talanta za aina gani? Ndio lengo langu, nataka tuende pamoja. Kutoka 25:39, soma haraka haraka. Ehe. Soma.
Kutoka 25:39.
Ehe.
Maandiko yatasema, kitafanywa cha talanta moja ya dhahabu safi.
Ehe. Kitafanywa
Cha talanta moja
cha talanta moja ya dhahabu iliyo safi
ya dhahabu safi pamoja na vyombo hivi vyote.
Pamoja na vyombo vyote. Unaona talanta, kuna mtu asipofundishwa vizuri anaweza ukisema tu talanta, yeye anakimbia moja kwa moja nini? Ni kalama, ni huduma. Lazima uwe na mentality, uwe na akili inayokuonyesha kwamba talanta inayozungumzwa ni fedha. Kama ni 10,000 ujue ni 10,000. Lakini sasa ndipo unalileta rohoni kwamba je, pamoja na kuwagawia alikuwa anamaanisha kitu gani? Ule mfano ulikuwa na maana gani? Ndipo unaelewa kwamba la, kumbe kama talanta ilikuwa na thamani, basi kitu cha thamani kuliko chote kwa sasa ni vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo twende, tutaendelea kuelewa. Katika 38:25 kutoka hiyo hiyo soma, anasemaje?
28:35.
Nataka nikuonyeshe kwamba Agano la Kale ilitumika talanta kama talanta, ili tuje Agano Jipya na tuje sasa kwenye vyenyewe Mungu anavyotaka tufanye. Ehe.
Maandiko yanasema
38:25. Ehe.
28:38.
Ehe. Twende.
28:38.
Kutoka 38:25. Inasemaje?
Maandiko yanasema, na fedha ya hao waliohesabiwa, watu wa hao mkutano, watu wa huo mkutano, ilikuwa talanta 100.
Ehe. Ehe. Ilikuwa talanta 100. Sasa wanaposema talanta 100, talanta 100, yaani ni hela isiyohesabika. Yaani hiyo hela haihesabiki. Yaani hata nikisema tuanze kuipigia mahesabu haihesabiki kabisa. Ni hela ndefu sana talanta. Kwa nini tunafananisha? Ninachotaka kuelewa, kwa nini tunafananisha talanta na huduma na kalama? Kwa nini tunafananisha? Kwa nini imezungumzwa kwamba inakaribiana na vitu vya rohoni? Ni moja ya fedha ya thamani kupita kiasi ambayo mtu alikuwa akiwa nayo. Huyo mtu sio mtu wa kawaida, ni bilionea.
Ni sawa na mtu akiwa na kipaji ni bilionea hapa duniani na kisha uzima wa milele. Hebu wewe twende, utaelewa tunakokwenda. Hebu tena angalia kitabu cha Samueli 12:30 na kuonyesha kwanza Agano la Kale talanta kwa nini imesemwa mpaka Agano Jipya. Sako ina thamani gani duniani? Saa hizi tunapoipima hela yetu ina uwezo gani? Tunaipimanisha kwenye nini? Kwenye dola. Huu ndio ukweli. Kwa mfano saa hizi haya dola moja ya Marekani sana shilingi ngapi ya Tanzania? 2500, 2400 ina change hapo. Ukienda benki pale wanaonyesha kabisa, ukiangalia unakuta dola wanakuambia na inacheza 500 mara 400, yani inacheza kulingana na inavyokwenda kwenye soko. Sasa hiki kipimo cha talanta ndio kilikuwa kipimo cha juu cha thamani ambacho hela yoyote ulionayo lazima ipimanishe kwenye talanta. Inasomaje? Twende Samueli 12:30.
Samueli wa kwanza 12.
30, hebu soma.